Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii Senator County Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kumkosoa vikali naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Hii ni kutokana na wadhifa mpya wa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika shirika la AU. Hii imeweza kutokea kutokana na tukio lililoweza kutokea siku chache zilizoweza kupita. Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kukutana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika taifa jirani la Uganda. Kwa kweli ushirikiano huo imeweza kubainika kwamba haujaweza kutokea kumfurahisha naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuahidi endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupata wadhifa kuwa mwenyekiti mpya wa AU, hivyo basi taifa la Kenya lazima litaweza kuimarika kiuchumi kutokana na majukumu ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa akiyafanya. Ila kauli hiyo leo hii imeweza kudhihirishwa na Mheshimiwa Edwin Sifuna ya kwamba licha viongozi wa serikali Kenya Kwanza kukubali wito wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti mpya wa AU, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua hajaweza kufurahia wala jambo hilo limetokea kutompendeza, kwani sote tunafahamu kwamba hapo mbeleni matamshi ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kudai ya kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza kamwe hautaweza kushirikiana kivyovyote na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila hii imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kusaidia taifa hili la Kenya kuimarika kiuchumi endapo ataweza kupata wadhifa wake wa AU. Hivyo basi naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kukosolewa vikali na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Pia mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna yuko mbioni kuomba kura katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 ili aweze kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Nairobi. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.